Mwanzo kabisa tunamwona binti mwenye umri wa miaka 12 hivi ambaye anaitwa Komona akaamua kucheza mchezo fulani hivi. Akachukua mbegu ya parachichi na kuikata katikati kuweza kutengeneza sehemu ya kuweka kiwembe. Kisha uweze amini hiyo tumba ya parachichi akaingiza sehemu za siri bwana. Baada ya hapo sasa majira ya usiku huyo kiongozi alikuwa amelewa sana. So akawa ameingia sehemu ambayo analala Komona. Wakati alipokuwa anaongea naye na kutaka kufanya naye mapenzi, Komona yeye alikuwa akitikia tu Jamaa akasema mambo si haya, ikabidi ajisogeze karibu. Ile kutaka kupachika tu na niliu yake sikakutana na tunda bwana. Du, uume ulikatwa na damu zikaanza kutoka za kutosha. Kisha akampiga kichwani na kitu kizito. Kwanza kabisa kabla tujaendelea, tunaomba kwa moyo unyenyekevu kabisa uweze kusubscribe kisha ubonyeze hiyo alama ya kengele hapo ili uwe unapata notification kila tunapokuwekea mizigo yetu. Subscribe basi. Umesha subscribe eh? Okay, sawa, tuendelee. E bwana, leo mwana Mentalix tumekuletea bonge moja la movie ambalo linaitwa War Witch. Yaani ni bonge moja la movie, so tafuta popcorn zilipo, kaa chini, relax, uenjoy mzigo wa kwenda. Mwanzo kabisa tunamwona binti mwenye umri wa miaka 12 hivi ambaye anaitwa Komona akiwa anasukwa zake. Sasa bwana, baada ya kumaliza kusukwa akawa anarudi zake nyumbani. So alipofika alijikuta ametekwa na waasi wa kundi la Great Tiger. Akawa ni miongoni mwa watoto waliolazimishwa kuwaua wazazi wao then kuingizwa katika kundi hilo hatari sana la kigaidi. Hapa tunamwona huyo kiongozi akimkabidhi bunduki na kumwamuru kwamba muue mama yake pamoja na baba yake. Mchizi alimchimba mkwara kwa kumwambia kwamba kama endapo atakiukwa masharti yake basi atawaua wazazi hao taratibu mpaka hakikisha anawamaliza. Basi bwana, babake na Komona akamwambia mwanae kwamba amtii kiongozi, hivyo mtoto akaamua kuwamiminia risasi wazazi wake. Baada ya hapo, Komona na watoto wengine wa hapo kijijini ikabidi wapelekwe kwenye kisiwa kingine cha mbali sana ili kufundishwa ugaidi. Sasa tunaona waasi wakiwafundisha namna ya kutunza silaha na kuambia kwamba wanatakiwa wazipende bunduki zao kuliko kitu chochote kile, kisha wakalazimisha kupigana dhidi ya serikali. Basi bwana, aliteswa na kufanyishwa mikazi kupita kiasi na kubebeshwa silaha nyingi kichizi yani. Yaani walikuwa wakitembea umbali mrefu sana wakitafuta chakula, lakini Komona alikuwa akijikaza sana juu ya adhabu nyingi walizokuwa wanapewa na kiongozi wao. Baada ya mateso tunaona wakipewa silaha sasa rasmi, na wakati huo waasi walikuwa wakiimba kichizi yani. Baada ya hapo machalii wakaanza kuseti mitambo kuona kama yaliyomo yamo. Changamoto kubwa waliokuwa nayo ni uhaba wa msosi na maji. Sasa njia pekee waliokuwa wanaitumia ili kuweza kupata maji ya kunywa ni kupitia miti. Sasa wakati wapo kwenye mapambano yao, ghafla Komona anapatwa na kichefuchefu. Basi bwana akaamua kusonga mbele na kwenda kujibanza kwenye mti. Ile anasema achungulie tu, ghafla akashtushwa na kuona watu wawili wakiwa hata hawaelewelewi hivi. Ni mzimu au ni kitu gani? Lakini hawa ni kama wazazi wake vile, na walikuwa wamepiga magoti hao watu. Komona akawa na hofu sana. Sasa yule mtu mmoja akamwambia Komona kwamba kimbia. Sasa ile anakimbia tu, maadui hawa hapa wakaanza kurusha risasi. Komona alifanikiwa kupona, lakini alikuwa akikaa na kufikiria juu ya wale watu aliowaona, maana pia watu wengi waliuliwa, lakini yeye alisalimika. Anyway, hapa tunamwona Komona kama kawaida yake akiwa anakunywa maji kupitia mti, na akawa anahisi kwamba kitendo cha kunywa maji hayo ya kwenye mti ndio kinamfanya aone mizimu. Haukupita muda mrefu akaanza kuwaona tena. Wenzake kutoka kijijini wengi walikufa sana, lakini yeye yuko hai. Sasa kutokana na kitendo hiko, kiongozi akaanza kumhisi Komona kwamba yeye ni mchawi. Sasa wakasema huyu sio wa kumwacha hata kidogo, yaani walimchukulia kama ndio kinga watakayokuwa wanaitumia kwenye mapambano yao. Basi hawa waasi wakaamua kurudi kwenye kijiji chao. Komona yeye ana umri wa miaka 13 tu wakati huo, lakini akaanza kupewa heshima kupita maelezo. Na wakati huo waasi walikuwa wanaimba, tumempata shujaa wetu, tumempata shujaa wetu. Basi wakapokelewa na waasi wenzao huku wakiwa wanaimba na kucheza kwa furaha. Ikumbuka kwamba hawa waasi wanawakusanya watoto na kuwalazimisha kwamba wapambane na serikali. Basi Komona alitupa macho yake gorofani na kumuona mtu mmoja hivi akiwaangalia sana. Mtu huyo alikuwa ni general wa waasi. Komona alipelekwa kwake kwa ajili ya kuweza kuwasaidia katika mapambano yajayo. Waasi wa hilo kundi wanamuita Komona mchawi wa vita, maana wameshashuhudia mabalaa yake. Huyo general alimsalimia Komona na kumuuliza kama ni kweli ataweza kuwapatia msaada wa kuweza kutambua askari wa serikali wamejifichia wapi huko msituni. Na Komona akawa anaitikia tu kwamba ndiyo anaweza, lakini moyoni mwake alikuwa na wasiwasi sana. General akampa Komona zawadi ya silaha yake ambayo ilikuwa ina nguvu sana. Sasa waasi wakawa wameingia kwenye sehemu fulani hivi ambapo kunapatikana mawe fulani hivi meusi ambayo yanaitwa coltan. Haya mawe mara nyingi yamekuwa yakitumika kutengenezea vitu kama vile kompyuta, magari ya kisasa, simu na mambo mengine mengi. Sasa kumbe nia ya waasi hawa kuunda ili kundi lao la kigaidi ni kwa sababu anatolea macho rasilimali za nchi, lakini Komona haelewi chochote juu ya mawe haya. Siku moja Komona akamshuhudia mwasi mmoja hivi akiiba hizo coltan. Alipogundua Alipogundulika huyo mwizi, basi wale waasi waliweza kumwadhibu kwa kumzika ardhini akiwa hai kabisa. Kiumri Komona sio mkubwa sana, lakini amekuwa akibebeshwa mizigo mizito sana ya hayo mawe. Lakini amekuwa akishuhudia unyama mwingi ambao unafanywa na hawa waasi wenzake, na kila muasi alishafundishwa namna ya kuchambua na kupata hayo mawe. Safari hii ulinzi umekuwa mkali mno, yani hapa hamna mtu tena kuiba. Kiongozi alipoona Komona ameanguka kwa kuchoka, akamtandika bakora za kutosha. Sasa jamaa yake na Komona akamwambia yule kiongozi kwamba kumdhuru Komona ni sawa sana kujitafutia mabalaa tu. Kisha jamaa akaondoka zake. Kwenye hili kundi Komona amekuwa akiheshimiwa sana, maana wanajua ndio mtu pekee atakayeleta msaada kwenye changamoto kubwa yoyote atakayokutana nayo hapo mbeleni juu ya mapambano yao. Basi baada ya kazi ngumu, wale watoto waasi wakaekewa rikapu za Mentalix pale ili waweze kuenjoy na wao. Mara ghafla akatolewa nje na ule jenero wao ili kujiandaa kupambana na askari ambao wanawakaribia hapo mahali ambapo wapo. Kama kawaida, Komona aliweza kujua wanajeshi hao walipo. So Komona akawa msaada mkubwa sana kwenye ushindi wao. Sasa baada ya hapo waasi wakawa wanasherekea ushindi wao. Walipiga risasi juu kichizi yani. Siku hii walimuimba Komona sana, maana yeye ndiye aliyewasanua wenzake pa kuwapata hao askari wa serikali. Sherehe hizi walizifanya nje kidogo ya mji. Sasa kumbe pia huyu Sope ni mtu hatari sana. Yeye ni mshirikina wa levo nyingine. Hapa alikuwa akitoa elimu fulani vijua mambo ya kishirikina. Wakati huo General alikuwa akimfokea sana mwasi mmoja hivi aliyekuwa akileta jeuri. Baada ya muda alimwagia risasi za kutosha yule jamaa. Komona baada ya kuona vile alishtuka sana. Sasa kuna siku Komona aliweza kuingia kwenye kilinge cha ule Sope. Basi wakati anaingia Komona aliona kama vile nguvu zinamuishia hivi. Baada ya kuona kama mikono imening'inizwa juu hivi, akamuuliza yule jamaa, hii ni nini tena? Sope akamjibu ni ulinzi wa mababu dhidi ya wanyama wakali. Baada ya hapo akampa Komona irizi ya kinga. Sasa siku inayofuata Komona na wenzake wakiwa kwenye doria zao, hapa tunamwona mmoja wa waasi akinywa maziwa ya Sope, na ghafla Komona na yeye mwenyewe akanywa. Sasa maziwa ni ya kichawi. Baada ya hapo akaanza kujiona ni watofauti sana na kuanza kuongea ovyo ovyo kama vile amelewa. Mara ghafla akaona kundi la watu akitoka mlimani, wakadhani kwamba ni maadui, hivyo akawaambia wenzake washambulie. Ile wanafika karibu, wanakuja kushangaa kwamba ni watu wasioeleweka, yani wamevaa nepi wote. Sasa ule jamaa wa kwanza aliyekunywa maziwa akataka kuondoka kwenye kundi, akawa anamtishia bunduki Sope na kumwambia kwamba asije akaleta kamdomo mdomo, maana yeye anataka kusepa. Sasa Sope akamuonyesha irizi, kisha akamwambia hiyo bunduki kwangu ni kazi bure, maana hata ukinipiga siwezi kufa. Lakini Komona waliweza kushauriana wakamwacha aondoke zake. Sasa Sope akawa anamshauri Komona pia waondoke zao na wao, maana maisha ya uasi si mazuri na pia wanaua bila sababu. Basi wakaamua kuondoka zao. Wakati wakiwa kwenye mtumbwi, huyu Sope mchawi akawa anamtongoza Komona na kumwambia kwamba anataka muoe. Sasa kutokana na mila na desturi za kina Komona, akamjibu akisema kwamba ni lazima atafute jogoo mweupe ndio amuoe. Lakini kwa mazingira yao kumpata jogoo mweupe ilikuwa ni kipengele kichizi. Kwa kuwa mwamba alikuwa anataka mzigo, basi ikambidi atafute jogoo kwenye vijiji vya karibu. Akaingia nyumba fulani hivi na silaha yake, akawa anataka achukue jogoo kinguvu, lakini shida ni kwamba hakukuwa na jogoo mweupe. Sasa huyu mzee anamcheka Sope kwa sababu Sope anatafuta kitu ambacho kupata ni ngumu sana. Akawa amemuita na mke wake ili waweze kucheka pamoja. Sope akaona hapa jao, ngoja nisepe zangu. Jamaa kuishia hapo, aliingia sehemu nyingi sana huku akiwa anatafuta jogoo ili mradi tu kuweza kukubaliwa na Komona. Kila alipokuwa anafika watu walikuwa wanamwambia kuwa kupata jogoo mweupe ni kitu kisichowezekana kabisa. Jamaa akawa anavizia vizia kwenye banda la mtu ili kama atakuta jogoo mweupe aweze kumuiba, lakini hakuweza kufanikiwa. Mchizi bila kuchoka anazidi kutupia nyavu kwa Komona, lakini Komona msimamo wake ni ule ule mpaka apate jogoo mweupe. Sope akawa amemind, akamwambia kama hataki inabidi kila mtu apite njia yake. Sasa kumbe mchizi akawa anaondoka kweli bwana, lakini baada ya kuona gari linapita akapata wazo. Ona alichokifanya sasa, huwezi amini. Alijigongesha kwenye gari na kujifanya kama ameumia vile, ili mradi tu aweze kupata pesa itakayomsaidia kutafuta hilo jogoo. Sasa wakati wanakijiji wanakuja, jamaa waliingia ndani ya gari wakampa pesa kisha wakasepa zao. Walipopata pesa wakaamua kwenda kula kwanza, kisha akaendelea kutafuta jogoo mweupe. Kibunda si anacho bwana, akaona sio kesi, ngoja nipande kwenye pikipiki kwenda kutafuta jogoo. Wakafika kwa jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Maestro. He, mbona wamefanana? Sasa mzee akawa anamwambia jogoo mweupe ni adimu sana na pia ni ghali. Jogoo alikuwepo nao, hivyo akamwambia Sope aweze kumkamata. Mwamba akapambana na mwishowe akamkamata na kumpa Komona. Usiku jamaa akapewa mzigo bwana. Basi palipokucha Sope akampeleka Komona kwa mjomba wake ambaye anaitwa Bucha. So akamtambulisha Komona kuwa ndiye mke wake. Basi majira jioni wakawa wanapata dina kwa pamoja. Siku iliyofuata tunamuona Komona na mumeo wakiwa wanakamua mafuta ya mawese. Yaani sasa hivi ni full mahaba tu, na wamekuwa wakishirikiana kwenye kila kitu. Lakini hukupita muda mrefu wale waasi waliowateka mwanzoni wakawakamata bwana. Sasa hapa hawana ujanja tena, na walikuwa wakimtaka Komona tu ili aweze kurudi kwenye kundi lao. Baada ya Sope kuletaleta ubishi, Komona akapewa oda ya kumuua mwenzake, lakini alikataa. Yule kiongozi alimuua jamaa mbele ya Komona, kisha wakamchukua Komona. Kiukweli ilikuwa ni machungu kwa mjomba wake. Sasa Komona akawa amerudishwa kwa waasi tena na anaendelea na mapigano kwenye kundi la waasi. Siku moja Komona alikuwa akitapika sana, lakini kuna sehemu moja hivi ambayo hatukuiweka ilikuwa ikionyesha Komona akibakwa na kiongozi wake. So kwa sasa ni Mjamzito. Maskini anapigishwa kazi ngumu tu, na wakati huo ni mjamzito. Huyu kiongozi mke wake alifariki, na baada ya kufariki akamtaka Komona kuwa mbadala wake. Sasa Komona amekuwa akiona mizimu ya wazazi wake mara kwa mara ikimwambia kwamba inabidi akawazike. Komona hajui namna ya kupata miili yao sasa, so amekuwa akiwaza sana namna ya kuwazika, na pia anatakiwa kuvunja uhusiano wake na kiongozi huyo wa kigaidi kabla hajarudi kijijini kwao. Basi akaamua kucheza mchezo fulani hivi, akachukua mbegu ya parachichi na kuikata katikati kuweza kutengeneza sehemu ya kuweka kiwembe, kisha uweze amini hiyo tumba ya parachichi akaingiza sehemu za siri bwana. Baada ya hapo sasa, majira ya usiku, huyo kiongozi alikuwa amelewa sana, so akawa ameingia sehemu ambayo analala Komona. Wakati alipokuwa anaongea naye na kutaka kufanya naye mapenzi, Komona yeye alikuwa akitikia tu mm. Jamaa akasema mambo si haya, ikabidi ajisogeze karibu, ile kutaka kupachika tu na niliu yake sikakutana na tunda bwana. Du, uume ulikatwa na damu zikaanza kutoka za kutosha, kisha akampiga kichwani na kitu kizito. Baada ya hapo Komona akatoroka zake. Alikaa muda mrefu msituni mpaka tumbo likawa linaanza kumuuma sasa, then akaingia uraiani na kukamatwa na polisi. Kisha baada ya maumivu kuongezeka, polisi akamchukua ili kuweza kumpeleka hospitali. Basi wakati wakiwa wanaongea, Komona akamwambia polisi kwamba ampeleke kwa mganga wa kienyeji ambaye yupo kwenye kijiji fulani hivi ambacho anaishi mjomba wa yule mwanaume wake aliyeuliwa. Alipofika mganga alifanikiwa kuitoa ile tumba bwana, na kumbe bado ilikuwa ndani ya ule uke bwana. Do, sasa hapa tunda limetoka kwenye tunda. Bi mkubwa akamwambia Komona kitendo alichokifanya ni cha hatari kwa sababu kingeweza kusababisha matatizo kwa mtoto aliyeko tumboni. Sasa mjomba yule mume wake akapata taarifa sehemu alipo, so akaja kumtembelea. Mjomba anamchukulia Komona kama mtoto wake, na hapa anamwambia inabidi akae hapa hapa kijijini asiondoke, na atamfanya kuwa kama mtoto wake. Lakini Komona hataki kabisa kubaki hapa kwa sababu ana jukumu zito la kwenda kuwazika wazazi wake, yaani inabidi akamilishe misheni hiyo kwa namna yoyote ile. So Komona akaamua kutoroka usiku, na wakati huo mimba yake ilikuwa kubwa sana. Baada ya kufika msituni, uchungu ukamwanza sasa, akajitahidi kupambana mpaka akajifungua mwenyewe. Alifanikiwa kujifungua mtoto wa kiume. Sasa baada ya kujifungua na kumwogesha mtoto wake, akaamua kufunga safari ya kurudi nyumbani kwenda kufanya jukumu zito alilokuwa amepewa na wazazi wake. So baada ya kufika nyumbani kwao, akawa anatafuta angalau tu mifupa ya wazazi wake ili aweze kuizika. So aliichimbia shimo akaizika kwa heshima, na alimpa mwanae jina la Sope, yule jamaa aliyekuwa mume wake. Hapa tunamuona Komona akiondoka kwenye kijiji walichokuwa wanaishi zamani na kwenda kuishi maisha mengine anapopajua yeye. Mpenzi mtazamaji wa Mentalix Recaps, umejifunza nini kupitia hii movie? Na pia tuwekee komenti yako na tutaifanyia kazi. Mimi ni mchizi wako Aiko, see you next time.